Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inayoungwa mkono na Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, Edward Lowassa amezitaka kampuni za ununuzi wa tumbaku kuwalipa wakulima fedha wanazozidai haraka iwezekanavyo ili waweze kuzitumia kuendesha maisha yao. Amesema iwapo ataingia Ikulu wakati wakulima hao hawajalipwa fedha zao, kampuni hizo zitalazimika kuwalipa maradufu. Taarifa yake Robert Kakwesi inasomwa hapa studio.
Agizo hili la mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Edward Lowassa amelitoa kwa nyakati tofauti alipokuwa katika kampeni za urais kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora.
Asikie huyo mtu anayenunua tumbaku. Nikichaguliwa mwezi wa 11, kama atakuwa hajalipa bado hajalipa mazao zao la pamba la tumbaku, atalipa mara mbili. Na ushuru unaohusu mazao huu nitafutilia mbali. Nitataka kila mkulima akauze mazao yake anakotaka yeye, sio anakuambia na serikali. Katika kilimo cha kisasa cha kibiashara, tuweke benki yake itakayosaidia ajira kwa vijana. Kwa hiyo nina mpango, nikipewa mamlaka.
Awali wakizungumza katika mkutano wa kampeni mjini Tabora, baadhi ya makada wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa wamewaeleza wakazi wa mkoa huo kuwa maisha yao yameendelea kuwa duni kutokana na serikali iliyopo madarakani kushindwa kutekeleza kikamilifu ahadi zake kwa wananchi. Akiwa mkoani Tabora, Lowassa amefanya mikutano ya kampeni katika majimbo ya Kaliua, Urambo, Ulyankulu na Tabora.